Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu wote waiheshimu ndoa. Maana yake kijana anapoamua kuoa, anapoamua kuolewa, maana yake anakwenda kutengeneza heshima yake ya ndoa. Kwa kama ndoa yako itakuwa na baba na mama humo ndani, heshima ya ndoa hutaiona. Ndio maana Mungu alijua, akawaambia watu wake hawa kwamba kama unaingia kwenye ndoa, wewe ni kijana, wewe ni binti, lazima uchukue hatua ya kuacha. Mwache baba, mwache mama. Kwa kama unataka ndoa yako iwe na heshima, mke wako awe na heshima, mme wako awe na heshima, lazima wewe mwenye ndoa utengeneze heshima. Kama wewe mwenye ndoa hujamwacha baba yako akaingia kwenye ndoa yako, ni mambo mengine. Kama wewe mwenye ndoa hujamwacha mama yako naye akaingia kwenye ndoa yako, tatizo litakuwepo, hutaliepuka. Ni katika hali ya kawaida, kila mzazi anapenda mtoto wake. Kwa kama tunaingia ndani ya ndoa, ni hatua nyingine ya kijana aliyelelewa na mama yake, kijana aliyelelewa na baba yake, kukaa nje ya mama, kukaa nje ya baba, anakaa na mke wake, wanaanza maisha ili na wao waitwe baba, ili na wao waitwe mama. Ukienda na kwenye ndoa yako una mawazo ya mama, una mawazo ya baba, utaharibikiwa. Ndio maana Biblia inasema lazima ili tendo ama msingi wa kwanza wa kuacha ufanyike. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 17. Biblia inasema basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Kwa Biblia mahali hapa inatuonya kwamba ukishajua kuacha na wewe ukakataa kuacha, unaweza ukajikuta umeingia kwenye uharibifu pasipo kutarajia kwenye ndoa yako. Ndoa nyingi ambazo zina migogoro ni ndoa zile ambazo mwanandoa alipooa akaingia na baba, akaingia na mama, akaingia na mawifi, akaingia sina wakina nani, wote wanaingia ndani ya ndoa, wote wanatoa oda kwenye ndoa. Kuacha hapa haina maana kwamba utengane na baba yako, utengane na mama yako, no. Lakini lazima ndoa yako iwe na mpaka. Unapoanza maisha, weka mpaka. Mama au baba anapokuja kwako anaishia sebuleni, hawezi kuingia chumbani kwako. Lakini ukiruhusu mama yako, ukaruhusu baba yako, wanaingia mpaka chumbani kwako, huna ndoa. Maana yake kuna mambo ndani ya ndoa yanamuhusu mme, yanamuhusu mke, yabaki chumbani.